Mapema. Tunajuaje wewe ni kondakta ama ni mwizi?
Wewe ni kondakta ama ni mwizi?
Unatuibia pesa.
Alafu anaenda kushtaki aje mtu mmoja.
Ai. Ati wewe kucha anataka kushika mtu mmoja. Dereva awashe gari tutembee.
Transport industry. Transport industry mazee ni kitu moja, ukiniuliza naona inafaa kuchukuliwa na gava, itolewe kwa watu private. Wagwan mazee, confirm kuwa umesubscribe. Sasa hapa hivi kuna incident, na incident ni ati watu wamepanda gari ya Yaya Centre. Wakipanda gari ya Yaya Centre waliambiwa fare ni 50 bob kwenda mpaka CBD. Gari sasa watu wakaingia wakajaa, ikashona wengine mpaka wakasimama. Watu kusimama, conductor anaanza kusema sasa fare ni 60. Wase wakakula moto vile umecheki wakikula moto hapo hivyo. Kukula moto mazee, driver akajam, akachukua gari akapeleka Kilimani police station sababu watu wamekataa kulipa 60. Watu wanasema watalipa 50 sababu kupanda walikuwa wanalipa 50 ndio waliambiwa ni price. Sasa kupelekwa Kilimani police station, conductor sasa na driver si ni wameenda hapo hivyo kwa OB teketeke, wamekula moto, wakaenda wakaripoti. Makarau kusikiza hiyo kesi, kusikiza hiyo kesi, kusikiza hiyo kesi, wakaambia conductor na driver waache upuzi, waende wakadeal nao passengers. Na hapo sasa tunapata nikikwambia ikikam kwa transport industry hapo gava mazee inafaa ichukulie, sababu mazee vitu private car hizi sidhani kama gava ikikuwa na hiyo mboka tunaweza kuwa tunapatanga makesi kama hizi. Kitu ya kwanza, gava ikichukua hiyo mboka kutakuwa na order. Angalia mazee vile SGR inapiga hiyo shughuli. Mi hata nashangaanga hii story ya hizi basi walikuwa wanaweka hapa zinaitangwaje? Hizi basi walikuwa wanafaa kutengeneza wanatuwekea hizi na tupeleka mpaka tao, zile zilikuwa zijengwe za gava. Rada mbona mazee hazikuishanga? Na hizo vitu zingekuwa poa zingemalizanga hiyo puzi yenye ina happeningi kwa matatu industry. Juu mazee matatu industry inakuanga ingine ya ufala. Haya, sasa tukuje kwa point ingine. Kuna wase wamekuwa wanasemaje kucomplain about 10 bob ni ufala. Kucomplain about 10 bob ni ufala. Yani wase wanasema hiyo do tu kama uko na 10 bob extra ungelipa. Wewe una feel hivyo kweli? Ati ungelipa tu sababu uko nayo, badala ya uchukuliwe wewe upelekwe police station mzungushane mpige hii kelele yote sababu ya 10 bob. Wewe unaona kuna haja ya kulipa 60 kweli? Ati ndio usipitie yoyote? Mimi ukiniuliza mazee, ndapitia hiyo yote and more. Sababu mbona tu agree utanilipisha 50 alafu nikiingia uanze mambo zingine. Ni about integrity na about wizi. Hebu imagine mimi ningetaka kupanda gari ya 60. Unajua mazee ma stages vile ziukuanga. Kuna wase saa zingine fare itakuwa 80, masaa kuna peak, ama hata saa zingine so 80, 70, 60, so inakuja tu ikishuka ikishuka. So mimi nimengoja ishuke mpaka ifike 50 bob na sina do ingine, alafu conductor na ufala yake ashaniambia sasa fare ni 60, na mimi ningetaka gari ya 60 ningepanda ile time yenye ilikuanga 60 bob. Unacheki uanga ni very bad mazee. Na maconductors hawa wenye tuko na hao mazee kwa PSV ni wasi wanafaa kuregulatiwa. Niliona hawa Super Metro wamechukuliwa, wanasema yo ati wanaenda kuregulatiwa na hakuna regulation yote ilifanyika, walichukuliangwa ati wanaenda kufunzwa adabu, discipline. Ukiangalia bado Super Metro utapata kuna cases kadhaa za conductors wenye ni indiscipline. Ukiangalia tu hizi sacco zingine, maana mimi nasema ikiweza chukuliwa na wase wa gava sana sana NYS, ase vijana wenye wanaenda kufanya NYS ndio wa run transport industry, itolewe kwa wase private, sababu over time wase private wameonyesha hawafanyi kazi yao vizuri. Hebu imagine Super Metro ndio ile sacco yenye watu wana consider ati haijachoma. Jaribu tu kunitajia sacco yoyote Kanairo nikwambie incident yake. Lofa kuna boy alirushangwa kwa highway juu akosa kulipa fare akadedi. Latema same same. Super Metro same same. Unacheki? Wewe ushaipata na hizi basi za NYS zikiendeshwa kwa barabara. Unachikingi vile zinakuanga nini? Hao madriver wako disciplined. Hao madriver hawana hii mambo yenye hao madrivers wengine wanakuanga nayo, mambo ya kukimbia, oh, mambo ya teke. Imagine gava ikichukua hiyo mboka, hakutakuwa na story ya targets hizo mastori, oh, sijui lazima ume sijui do fulani. Gava ikichukua hiyo shughuli, Itatu subsidize ya fare kweli? Hapo sasa ndio tunafaa tujiulize sasa. Ikuwe kama fare kutoka hapa hivi ni 80, gava ikam through, but gava naona kama inaweza ogopa sana kushika hiyo industry, sababu tunaweza anza sasa kukuanga tunaandamana tena sababu yao. Unachiki vile mazee tunaandamananga, oh, health industry iko mbaya, oh, tunaandamana, oh, minerals zetu iko hivyo zinaenda. Sasa imagine sasa tuanze sasa ati za Ministry of Transport. Sasa day ya kuandamana tumechukua sasa ati tunaenda mpaka ni wapi sasa matatu sako ziko? So sidhani kama hiyo ni kitu yenyewe wanaweza wakakubali kufanya, lakini mazee maconductors inafaa wa behave. Kuna maconductors wengine mazee unapatanga conductor amekukasirikia, unashangaa mzee, wewe uko kazi, ni nini mbaya na wewe juu? Uko kazi buda, si ufanye kazi mimi niende. Na maconductors, hii tabia ya tunawapatia sasa do, alafu tukishawapatia do, mambo ya change mnajifanya hata hamko rada. Mambo ya change, mtu amekupatia do alafu umestressika. Kama mi mazee day fulani nimekuwa natoka tao naingia pande za mtaani, nimepatia conductor punch, anafaa nipatie 420, nauli ilikuanga 80. Nimempatia punch na by the time mimi nakaribia stage yangu, huu conductor hata akai ni kama ako na mbio, akai hata ni kama ako na haraka, yani yeye ametulia tu mpaka sasa tumefika stage yangu, conductor sasa mpaka anakaa ni kana nikelelesha. Sasa mimi sina fare, alafu sina change. Sasa ni tuingie naye kwa gari, juu hiyo do ilikuwa mingi, singemwachia, ingekuwa 20 bob sawa, ningesema ah, lakini sasa so ine tuingie naye kwa gari tupelekane naye hivyo chini, akinitafutianga hiyo change, then sasa tena nianze kupanda gari ingine, nianze kurudi. Na usijaribu kuniblame ati sababu nilikuwa na pesa kubwa. Ni conductor ndiye akuwe na change, sababu yeye ndio mwenye anapanga kazi yake. Mimi sifai kumconsider. Kama sahi for example niko na namba hapa hivi kwa description, siwezi kuambia ati usiniekee ido ama uniekee ido ama uniekee ido. Si wewe ndio uko mboka, sasa unasema utanilipa na ido. Then sasa ni mimi jukumu yangu kama ni kutafuta change, nafaa na kutafutia change. Uanga ni very bad. So ma conductors mazee inafaa mbadilike, sababu very very soon ujue tu sisi wa Kenya mazee tumekula moto na tumejam na nyinyi. So mazee conductor unaweza enda kumisbehave, alafu watu sasa wakuchukue sasa, ili uwe funzo. Ah? Ili uwe funzo kwako na kwa wengine wenye tabia kama yako. Mazee mlearn ku respect customers. Hebu try kuimagine kama ni client ingekuwa ana hata 10 bob, ni vile wanapelekanga mtu mbio. Na huyu jamaa uko sure tu hata haezi enda loss, ashabeba watu kwa njia, ashamake hiyo 10 bob, but wewe mwenyewe atakupeleka teki, sababu acha hata 5 bob atakupeleka teki. Na wewe ukishampea do yako change, anaenda kuswing huko kwa mlango. Huyu jamaa atadedi na sasa hajakupatia change yako. Lakini sasa achani hiyo story yote mazee, sio important. Big up mazee, kama umefika hapa confirm kwa umesubscribe, alafu nichapie wewe kama umeomoka ushatoka kwa PSV ama tuko sisi wote tu mazee kwa PSV.